Bado tuko live mtaani na Mnazi TV na kikubwa leo ni kutokana na taarifa ambayo tuliipokea asubuhi ya leo kufuatia msiba wa dada yetu mmoja kati ya wasanii wa kitambo sana, Maunda Zahiri Zoro. Niko na mmoja pia kati ya mdau lakini pia ni shabiki wa mziki kitambo sana, anamfahamu ama anafahamu kidogo kuhusiana na historia ya Maunda Zoro. Yeye anafahamika kama Michael Sese. Michael, mambo vipi?
E bana, poa kabisa. Vipi baba?
Mimi niko njema sana. Kwanza pole na taarifa ya msiba wa Maunda Zoro.
E bana, da, inasikitisha lakini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Okay. Kwa mtu ambaye kidogo labda hafahamu kuhusiana na Maunda Zoro, wewe binafsi unaweza kumuelezea vipi Maunda Zoro?
Maunda ni sister yangu. Mimi nakumbuka kipindi nasoma Makongo miaka ya 2005 hivi. Nilifanikiwa kukaa mitaa ya Kurasini kule Mtoni. Mzee wao alikuwa na nyumba kule, mzee Zahiri Zoro, ila yule mzee ni kama alihama akawa ameenda Sinza, then ile nyumba akawa ameachiwa bana Zoro na Maunda. Kwa hiyo huyo mtaa aliokuwa anakaa mimi tulikuwa tunakaa pamoja.
Alikuwa ni mtu wa namna gani labda?
Alikuwa ni dada mmoja smart sana, sio bana mwelewa, alikuwa na dharau kwa watu wote, yani alimpenda kila mtu, shabiki yake hata sio shabiki yake, lakini aliishi vizuri na watu mtaani. Hicho ndio kitu naweza kusema. Kwa hiyo Maunda alikuwa ni mtu mmoja smart sana, smart sana naweza nikasema hivyo. Alikuwa ni rafiki wa kila mtu nadhani.
Taarifa za msiba wa Maunda Zoro ulizipokea wapi na feeling gani uliipata baada ya kusikia vile? Actually najua kabisa kwamba msiba ama taarifa za kifo zinasikitisha na zinaogopesha kwa muda fulani, ila wewe binafsi ulizipokea vipi taarifa hizo?
Mimi nilivyoamka ndo nimekuja kukutana na hiyo kitu mtandaoni. Nikaona peji ya kwanza kwanza nilivyoona nikajua ni kama udaku. Nikaona hii kitu mbona nimeshtukiza mapema sana, lakini nadhani itakuwa ni habari za msiba, lazima kwanza ushtuke. Zeni katika kuendelea kusearch sana huko nikakuta ni watu kibao wameandika hii kitu, zeni nikasema ya sure dada yetu atakuwa amefariki. Kwa hiyo iliniuma kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa naonana naye na kusalimiana naye, so iliniuma sana.
Oh yeah. Maunda ni mmoja kati ya wasanii wa zamani sana kitambo, miaka kama 15 kwenye muziki huu wa Tanzania. Unahisi kwa kizazi hichi wana kipi cha kurithi ama kipi cha kuiga kutoka kwa Maunda Zoro?
Mimi nadhani kitu anachotakiwa wajifunze kutoka kwa Maunda, cha kwanza mimi nilikuwa napenda jinsi anavyofanya voko zake. Alikuwa sawa ni mtoto wa nyoka yule, babake alikuwa msanii. Kwa hiyo alikuwa ana vitu vingi sana katika kuweka voko zake mimi ndo nilikuwa nazifeel sana. Kwa hiyo wengi wajifunze kupitia Maunda kutokana na zile voko zake, alafu pia na lifestyle yake.
Oh yeah.
Yeah.
Bado shukran sana. Bado tuko mtaani live na Mnazi TV, tunakusanya na tunaendelea kufahamu mengi kuhusiana na Maunda Zoro kwa wale wadau wa mashabiki pia pamoja na wasanii kuhusiana na Maunda Zoro. Tulie hapo hapo. Subscribe. Dogo vipi? Asante.